Wanasema, I'm very happy today. Hello? I'm very happy today. Hata kama hujaenda shule, mzungu anarudi anasema, before you talk, think twice. I can speak broken English, but if you not understand me, pack and go. Hello? Asanteni sana. Nitarudia, niko na furaha. Mimi ni Nuru Maloba Okanga, wale viongozi ambao wamenitembelea kutoka sehemu sehemu mbalimbali, tukiongozwa na kijana yetu ambaye ni rafiki yangu mkubwa sana, Lawi kutoka kule Eldoret, amewaambia hapa, pamoja na Mheshimiwa George Waluchiri Wajackoyah. Sio ni furaha? Na mimi kama kijana yenu, kwa sababu hao viongozi wananipenda, na hawanipendi kwa sababu Okanga ako na degree. Wanapenda Okanga kwa sababu anaposimama anapambanya ile ndume ambayo iko kwa kiti ya juu, ambayo anaitwa William Samoei Ruto. Wabunge wameingiza mkia kwa ndani kwa ndani, lakini Okanga anasema atapambana na yeye. Kwa hiyo Mheshimiwa Wajackoyah, mimi nakupenda kama mtoto wetu, na pia mimi nashukuru kwa kukaa na mimi na kunifundisha hii kizungu ambayo ninaongea, kwa sababu next 2027 niko parliament, na kupitia kizungu yako hiyo ndio itanisaidia parliament, kwa sababu Wajackoyah ako na digrii sita na bado anafanya digrii ingine ya saba. Sasa kama yeye miaka imeenda na mimi bado iko chini, Mheshimiwa Wajackoyah, nakuhakikishia hiyo kitabu nitaitafuna mpaka nikimbizane na wewe nipate hiyo digrii zako.
Na katika hii boma, mimi ndio nitakuwa wa kwanza kuleta diploma.
Sawa sawa. Na bari nde tinyungu tiatishe nyanga ino. Hello? Kwa hiyo mimi sitaenda kwa mambo mingi, kwa sababu tunangojea Mheshimiwa PK Salasya, na Salasya anasema hapa akaape lukwe. Ati ambwerange shitanda, nane ngona kwa ndibula bandu. Shikari kario? Lano mama wa bana nyanga ino yepa. Akhole shina? Shokhwinjisinja inzu. Nani imechi nyanga ino nza khutira namba kobole. Nano khupambane kabisa. So, senza khupa defense. Mheshimiwa Wajackoyah, esie khupirire muno. Kwa sababu nataka kwenda, mimi kama Nuru Maloba Okanga, nimekukaribisha katika hii Kholera Ward, na umefanya jambo la busara, kwa sababu watu wengi wanaendanga mahali pesa zi, wanaenda kwa matajiri, lakini Mheshimiwa Wajackoyah, hii boma ukiangalia hii, naweza sema yule mtu ambaye amejaribu kusoma kwa hii boma, ako pengine na certificate ya form 4 peke yake, na ni mmoja peke yake hapa hapa kwa boma. Lakini kwa nyumba yetu, I'm standard 3 dropout. Standard 3 dropout. But niko na ujasiri, naongea na kama mtu mwenye niko na master. Na mimi huwa nasema katika nyumba ya Daudi, Daudi hakuangaliwa na masomo yake. Wakati alikuwa msituni, mafuta haikutoka. Akaambiwa, Mungu akamwambia, "Kuna kengine kamebaki huko." Mimi nimeteseka, nimeng'ang'ana. Mheshimiwa Wajackoyah, nilikuwa napita na mboga nikienda kuuza, wananiambia, "Mwendazimu wa Nabatowe ndio huyo anapita. Yule ni mwendazimu wa Mango ndio huyo anapita." Kumbe huyo mwendazimu ndio Mungu alikuwa anaweka kwa kiwanja kunoa. Ananoa, ananoa, ananoa. Sasa kisu imekuwa sharp. Na before nikaribishe Mheshimiwa Wajackoyah, mimi nataka nishukuru baba yangu Suleiman Makete ambaye amekuwa hapa akiongea. Kusema ukweli, Suleiman Makete angekuwa mchawi, na yeye ndiye alinitahiri na akaenda na ngozi yangu, Si angeharibu mali? Eh? Si angeharibu mali? Lakini Baba Suleimani na mama yule mama ambaye amepata, mama yangu Nabatobe na mama Sheni, wakati nilitahiriwa nikakuja mpaka hapa nikateseka kidogo, Suleimani akaniletea unga, nyama, nikakula. Na wakati nilipona, mkiuliza msichana wenu atawaambia huyo kijana sehemu zake ziko sawa sawa. Sawa sawa. Kwa hivyo mimi nashukuru Papa Suleimani. Angekuwa mtu wa kuniharibu angeniharibu, lakini kwa sababu alijua anatengeneza kijana yake, akatengeneza akaweka ngozi mahali palikuwa panastahili. Sijui kama alitupa kwa choo ama alichimbia chini ama mbwa ilikula. Mimi ile kitu najua naitwa baba. My dear, welcome. Dakika moja Wajackoyah akuone, alafu nimkaribishe, alafu aongee kidogo, alafu aende. Sawa sawa. Shemulolanga tije shindu shibabola mbu isura funikho ni birungu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Lakini mimi niko na furaha leo. Niko na furaha, naona nyuso zenu zinametameta. Venye pia nyinyi mnatuona sisi tunametameta. Mimi sijaisalamia Wajackoyah kwa mkono. Lakini leo nimeona hiyo mkono iko soft. Mimi nimewakaribisha hapa wote, wageni wote wenye wametutembelea kutoka Nairobi wote. Nimewakaribisha hapa, hapa ndio kwa kina Nuru, na hapa ndio kwangu. Mwenye analeta nyokonyoko kando kando, hiyo nyumba imejaa. Hiyo ni tangazo maalum. Mwenye anakuja kando kando ajipange, hiyo nyumba imejaa, hata unaona mwili wangu imejaa. Yeye tu na mbarikiwe.
Asanteni sana. Huyu ndiye ananipikia chakula, ananifulia, anahakikisha kiatu ya mheshimiwa iko chonjo, na yeye ndiye ananichagulia nguo yenye navaa. Kwa hivyo ukiniona hapa Kholera Ward ukiwa msichana, wacha kumeza meza mate, no vacant. Mheshimiwa Wajackoyah, welcome.
Weke rege, weka rege, weka rege bwana, haraka haraka.